Hizi sina stress, niko guta, nimejipata. Kiona naringa freshi, kawaida, pesa
Umejiuliza sana hivi ni kwa nini dagaa ni samaki wadogo ambao wamedumaa? Ndivyo hivyo nawakaribisha kutazama Social Click ya Miujiza TV. Mimi naitwa Beaver Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa mwanangu Juma Kamela kusema kwamba Isaac DK Mkorongo, bila kumsahau mwanadada Kitoi. Na leo tuko na mwanetu The Real Care project ambayo anaitambulisha ni Muda. Hope kwamba umetazama challenge nyingi kupitia Miujiza TV, lakini pia kupitia digital mbalimbali. Sasa tumekuja hapa Juniors Empire kuzungumza na mwanetu, hiyo kazi imekuwaje? Kudmaster kahusika vipi? Akasogezea story nyingi kuhusiana na namna ambavyo ameweza kufanya. Mashavi ya nguvu pia tumepewa na Wabazon Tanzania, Panga Bay, bila kuwasahau familia kabisa Nyamonge Sports. Tukazungumza na mwanetu Care.
Social Click on Miujiza TV.
Umepoa? Umedrip?
Kawaida.
Au ni za milioni 800? Chenye nena shilingi ngapi? Milioni 800.
Ukiniambia nikuelezee nitakuelezea hapa mwenyewe utakimbia.
Noma sana. Care, tumekuja magetoni, tuko mtaani lakini pia tuko hapa home studio. Na issue kubwa ni kupiga story na wewe hasa kuhusiana na project ambayo umeachia, though pia kuhusiana na safari yako ya kupita THT na mpaka hapa kuweza kukufahamu mzee wangu.
Okay, kwanza kabisa ni
Kwanza na safari ya THT kidogo, tupitishe kidogo, ilikuwaje ukapita THT, kipaji safari yako ya muziki ilianzaje na mpaka hapa ulipofikia imekuwaje?
Okay, kizungumzia THT, mwisho tutazungumza sana, vitu vitakuwa vingi. Lakini tu niseme tu kiuchache, THT nimeingia 2020 kama sikosei. Naona 2020 kuna mengi ambayo yalipelekea mpaka mimi kufika hapo, lakini nitoe tu shukrani kwa ambao wameweza kuniwezesha kufika hapo mpaka hapa nilipokuwepo leo. Kwanza kabisa nitoe shout out kwa mkurugenzi Bosi Majizo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hapo before kabla hata kuingia THT, lakini pia nitoe shukrani kwa Bosi Sandra, kwa Mwasiti pia dada Mwasiti, lakini pia nishukuru uongozi mzima pia wa THT akiwemo Bosi Kemi na wengine waliokuwepo ndani yake. Kizungumzia sasa safari ilikuwaje, story itakuwa ndefu sana afu hatutomaliza.
Sawa, baada ya hapo ukaamua kujitafuta kwenye hengo yako ambayo sasa hivi tunakufahamu.
Okay, ni THT kwa sababu kuna ni darasa tu. Unaona, unaenda unafundishwa, and baada ya kufundishwa unapewa nafasi sasa wewe kufanya kuwaonesha Watanzania au kuwaonesha dunia kwamba una nini ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa tulipewa nafasi ya kuweza kupambana sasa, yani hapa na pale, huku zikitokea deals za hapa na pale, shows na nini, piga simu na kuja mnafanya shows, hata hela risk, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi yani THT tuna wasanii wanajitegemea tuseme, tofauti na vile mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa tunafanya shows, mkirudi mnapewa, mnawekewa mkakati maalum, bwana sasa hivi nyimbo zitatoka hivi, mtu atatoa nyimbo hivi, unaelewa. Lakini sasa hivi ni wasanii ni wanajipambania wenyewe. Yeah, hivyo.
Kwa kifupi kwamba umekula darasa la muziki.
Alhamdulillah, sio kiukubwa. Yani useme kwamba labda mimi ni professional, mimi noma. Hapana. Ila tu uchache nafahamu vitu vichache kuhusiana na swala zima la muziki. Kwa hiyo hata mtu ni ngumu sana kuniongopea kuhusu swala zima la muziki. Kwenye uimbaji, hata biashara nzima ya muziki.
Link up kupita THT ni wasanii gani ambao kwa sasa hivi ukiamua kuwagusa unaweza ukafanya nao kazi?
Okay, ni naweza kusema wote ambao wamepita THT. Yeah, wote ambao wamepita THT kwa sababu THT ni familia. Yaani unapozungumzia THT unaizungumzia familia kwenye swala zima la muziki. Kwa wasanii wengi ambao wamepita THT, kama wewe ni pia ulihusika, wewe ni moja kati ya watu ambao umepita THT, inamaanisha ile inakuwa ni familia yako. Kwa hiyo hata nikisema nahitaji kufanya kazi na bro labda let's say Amini, Sister Mwasiti, Amini nataka kufanya kazi na Jay, nataka kufanya kazi na Nandi, ni mlolongo tu namna gani ya kuweka hivyo, lakini ni very simple and yeah, hivyo.
Tumelala sana kama pop, lakini pia by the way tumekula na makoko. Pengine idea ya nyimbo ya Muda ilikuwaje? Ni uhalisia wa maisha yako ambayo umeyapitia ukaamua kuja na ladha tofauti ya Afro piano kwa Tanzania?
Okay, kwenye swala zima la muziki au la muda, si tunazungumzia muda. Swala zima la muda, msanii unatakiwa ubadilike badilike, mara uende hivi uende hivi uende hivi. Nishazoeleka mara nyingi sana Nyimbo zangu nyingi zinasema ni nyimbo za kulialia kutokana na mazingira ambayo watu wanapita, wanakutana nayo, unaona. Lakini nikaona sasa hivi upepo uliokuwepo sasa hivi ni watu wana bang sana, wanaruka sana. Nikatengeneza muda, lakini kaangalia okay, hii muda naiimbaje? Naweza kusema muda tunaenda labda tunaenda klabu, si tufanye hivi, si tule bata, si nini. Lakini nitakuwa sijamaliza, unaona. Kuna watu ambao wana maisha ambayo mimi kwa asilimia kubwa mimi mwenyewe pia nimeyapitia. Ingawaje sijafanikiwa hivyo ambavyo ninavyoizungumzia kama nimetoboa, si nimejipata, si nini, lakini kuna uafadhali tofauti na kule ambapo nimetoka. Unaona, nishashindia makoko, hivyo ni vitu ambavyo ni uhalisia. Kwa hiyo nimejaribu kuiimba, kuitengeneza content, I mean, kutengeneza topic ambayo hata yule ambaye yuko kama mimi, unaona, aone kwamba okay, kumbe ipo siku moja na mimi naweza kufika sehemu ambapo hata at least alipofika Kea. Si pakubwa, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu huko nilipotoka nikielezea naweza tukalia hapa afu tukashinda.
Tukashinda kuendelea.
Tukashinda kuendelea na kipindi, lakini kweli ndio.
Mikono imehusika ya Kud, lakini pia nimeona mastering yuko Mlamba mle ndani. Hii ilikuwa ni of course ilikuwa ni idea yako ya kufanya vile, lakini pia tunatamani kumfahamu Kudi, maana Mlamba tayari ni mtu ambaye anafahamika. Kud imekuwaje kufanya naye kazi ukamwamini, lakini pia though bado wewe unajitafuta, lakini at least kwenye makoko tumeshatoka.
Okay, hapo ukimzungumzia Kudi tutabeba naniliu nzima ya Genius Empire. Genius Empire pia ni sehemu ambayo watu ambao wenye vipaji, tuseme watu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki karma za mziki, si kuigiza, si nini, wapo hapa ndani. Sasa ukizungumzia mziki inamaanisha lazima awepo producer katikati hapo. Kwa hiyo Genius Empire kuna producer wawili, unaona kuna Kudi, alafu kisha kuna EQ. Ndio maproducer ambao wako official Genius Empire. Sasa kazi huwezi kuimaliza wewe kila kitu bila taka kupiga biti mwenyewe kila kitu. Haiwezekani. Kwa hiyo tukafanya kusema hii sound mbona hapa nafaa Mlamu, mbona vitu vyake hivi. Tumpelekea akatie mikono yake. Lakini nashukuru pia Mwenyezi Mungu na namshukuru pia Mlamu, baada ya kupelekewa kazi alipokea kwa ukubwa, akafanya kwa moyo mmoja hivyo. Kudi pia nikisema nimzungumzie kama ulivyotaka nimzungumzie, nitamuelezea sana kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana. Nianza naye tangu 2017 sikosei huko. Unaona? Hivyo.
Na Genius Empire ni records label, ni kikundi au ni nini?
Okay, Genius Empire ni record label. Ni record label. Ni timu ya watu ambao wamekaa kuacha kazi zao zote kuwekeza kwenye swala zima la muziki. Niseme kwenye swala zima la sanaa.
Okay, kwa kumalizia natamani kushare na Tanzania kwa watu ambao wanakiona kipaji chako lakini pia watatamani kuwekeza. Una lipi la kuzungumza kwa Tanzania hasa ambao unawahitaji waweze kuwekeza kwako? Kwa maana muziki sasa hivi ni biashara.
Ya, kama ulivyosema muziki ni biashara. Kama muziki ni biashara inamaanisha kunahitajika investment. Na kwa kuwa sisi vijana ambao tumetokea kwenye maisha ya kimaskini au maisha ya kuungaunga, hatuna hizo pesa hizo za kusema kama nitachukua hapa hela nitaenda kuweka kwenye muziki na nini mambo yataenda sawa. Kwa inamaanisha tunahitaji sana watu ambao waliobarikiwa kuwa na hivyo vipato vya kuweza kuwekeza kwetu. Mimi niwaombe tu wa Tanzania kama kuna ambaye anaweza kuguswa, naona, kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo atakayeweza kuguswa azidi kuifanya safari yangu iwe nyepesi, kwa sababu kama nimetoka huko nimefikia hapa, natamani kutoka hapa kwenda mbele. Hivyo kwa yoyote.
Sasa mimi nikukabidhi kipaza, alafu tambulisha kazi yako, waambie wa Tanzania inapatikana wapi, digital platform zako zinaitwaje, lakini pia utupe ladha kabla hujaweza kutaka kumalizia kwa kutambulisha kwa Tanzania kazi yako.
Okay. Okay. Kwa jina naitwa Care Boy, ni mwanamuziki. Okay. Siku hizi sina stress, niko guda, nimejipata. Kiona naringa freshi, kawaida ya shalia mbwata ta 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 ta, hata uite nani, hata ufanye nini, mi moyo safi. Hata uzibe vipi yangu riziki, Mungu ana blessi, maana nana nishalalaga mapopo. Oi, kazi yangu inaitwa Muda, inapatikana kwenye digital platform zote. Una uwezo wa kustream na kudownload, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii as Real Care Boy, Real Care Boy.
Unaweza kunifuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii, kufollow, lakini pia kushare, kulike na kucomment chochote ambacho naweza nikakiposti pale. Kikubwa tu nahitaji support yenu wa Tanzania, kwa sababu mimi bila ya nyinyi sio kitu. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini pia tunategemeana wenyewe kwa wenyewe wanadamu. Kwa hiyo mimi bila ya nyinyi sio kitu, nahitaji sana sana support yenu. Kuna kazi nyingi zinakuja, kuna vitu vingi ambavyo nimeviandaa kwa ajili yenu wa Tanzania, naomba mnipe support ili niweze kutimiza ndoto zangu. Asante.
Subscribe Miujiza TV.